Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Nikukaribisha kusubscribe, yes, subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification ya habari zote ambazo sisi tunakuwa tumekuletea hapa kupitia YouTube channel yetu. Leo ni moja kati ya siku ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa muda mrefu sana, ambapo timu ya Yanga leo inawakaribisha wana Iringa United katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ni iko live kabisa timu hii hapa hivi Young Sports Club. Yes, kikosi cha Yanga ambacho kinamenyana leo na Iringa United. Kwanza acha nikujuze katika lile kombe la Azam Sports Federation Cup. Leo kikosi cha Yanga kinachoanza ni Faruk Shikalo namba 1, namba 2 ni Cleophas Sospita, namba 3 ni Jafari Mohamed, namba 4 ni Lamine Moro, namba 5 ni Ali Mtoni, namba 6 ni Saidi Juma, namba 7 ni Deus Kaseke, namba 8 ni Papi Tshishimbi captain, namba 9 ni David Molinga mzee wa faulo huyo, na namba 10 ni Mrisho Ngasa. Lakini yule anamaliza 11 leo ni Patrick Sibomana. Yes, leo yupo katika ile first 11. Lakini akiba yupo nani? Basi yupo yeye mwenyewe Ramadhani Kabwili, yupo Rafael, yupo Adam Kiondo, yupo Gustafa Simon, yupo Mustafa Simon, yupo Mwarami Isa pamoja na Paul Godfrey. Hao ndio ambao leo wapo katika kikosi cha Yanga, wale first 11, lakini pia wale ambao wanaanzia bench katika mchezo wa zile finali za Azam Sports Federation Cup. Nini maoni yako? Nadhani kikosi hiki kinaweza kumbanjua Iringa United, ingawaje kila mtu hajajua Iringa United anakuja na formula ipi, kwa sababu anajua kabisa ni moja kati ya mechi ngumu ambazo zinakwenda kufanyika leo, na matokeo yote ambayo yatakuwa yanatokea tutahakikisha tunakupatia hapa hapa kupitia Msela TV. Lakini kingine ambacho wewe ulikuwa haujafahamu au hujakishtukia ni kwamba wale wachezaji wote ambao walikuwa wamesajiliwa msimu huu katika dirisha dogo wote hawajajumuishwa katika kikosi cha hawa 11 pamoja na wale bench, wote bado hawajajumlishwa. Je, katika mechi ambayo inafuata hawa ambao wamesajiliwa kina Niyonzima watapata hiyo nafasi ya kuweza kucheza kina Nchimbi ama itakuwaje? Tuendelee kusubiri, lakini usisahau kusubscribe. Je, unadhani Yanga itatoboa leo kwa Iringa United au Iringa United leo atatoboa kwa Yanga? Ni swali ambalo mimi najiuliza na wewe pia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu.